Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 14 ya mwezi wa 9. Kanisa linafanya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Masomo tunayoyapata ni kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11 na Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Msalaba kilikuwa ni chombo cha kunyongea watu wahalifu ambao walikuwa wamefanya makosa ya uhaini na ujambazi, mauaji, au waligundulika kwamba walikuwa na njama za kupindua serikali halali zilizokuwa madarakani. Adhabu yao ilikuwa ni kifo cha msalaba. Mfalme Alexander Mkuu ndiye aliyeleta adhabu hii ambayo ilitumika katika nchi ya Misri, na baadaye wakatokea Warumi na Wayunani, nao wakaichukua adhabu hii kwa ajili ya kuwaonyesha watu wenye tabia za kupindua nchi, kufanya ujambazi na mauaji, wasije wakafanya makosa hayo. Katika Agano la Kale, adhabu ya msalaba haikuwa inatumika sana. Aliyekuwa amekutwa na makosa alipigwa mawe hadi akafa. Ila basi taratibu, kuanzia katika kitabu cha Nabii Isaya, ndipo Mungu akaanza kuzungumza kwamba baadaye katika swala zima la kuja kukomboa ulimwengu, mtumishi wake atakayekuja kuwafanya watu ambao walikuwa wamefanya makosa ya uasi, kwa maana dhambi ni uasi na mshahara wa dhambi ni mauti, atakayekuja kufa kifo hicho atakufa kifo cha aibu, na yeye atatundikwa msalabani. Na ndio maana basi Yesu anakuja kuzungumza ye mwenyewe, anazungumza katika ile Injili ya Yohane, anasema mwana wa Adamu, kama vile Musa alivyoweza kumwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo anajizungumzia kwamba mwana wa Adamu ambaye ndio yeye Yesu Kristo hana budi kuinuliwa ili kila mtu atakayeweza kumwamini awe ana uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo tayari Yesu anazungumza kwamba atakuja kufa kifo cha msalaba ambacho kilikuwa ni kifo cha aibu. Unavuliwa nguo zako zote mbele ya ndugu zako, mbele ya marafiki zako, unaning'inizwa pale, unakufa kifo ambacho kwamba wewe ulikuwa ni jambazi, muuaji. Yeye anazungumza kwamba nitakuja kufa kifo cha aibu kama hicho. Hii hali ya kifo cha msalaba, baada ya Yesu kufa, Wakristo wa kwanza walijisikia aibu sana kujitambulisha kwao kwa njia ya msalaba, kwa sababu mfalme wao amekufa kifo cha aibu. Walitumia mbinu mbalimbali za kuweza kufanya utambulisho wao, lakini kadiri miaka ilivyokuwa inazidi kuongezeka, wakaanza kutumia msalaba kuwa ni ishara ya utambulisho kwao, kwamba msalaba ambao ulikuwa ni kitu chombo cha aibu, huyu Kristo ambaye alikufa kwenye ule msalaba amegeuza sasa huu msalaba chombo cha aibu, hasa kinakuwa chombo cha utukufu. Ndipo basi unaanza kuja kukutana na walimu wakuu wa Ukristo wetu, walimu kama hao akina Paulo katika ile waraka wake kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 18, Paulo anasema kwamba Kristo ambaye alikuwa amemtuma kuja kuhubiri Injili, anasema hakunituma nije nihubiri Injili kwa kutegemea maarifa na hotuba za watu. Paulo anasema kwamba ujumbe kuhusu kifo cha Kristo msalabani ni jambo la kipumbavu kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea, lakini kwetu sisi tulio katika njia ya wokovu, ujumbe huu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo msalaba ukawa ni Ujumbe ambao unaonyesha nguvu ya Mungu. Mwenyezi Mungu kupitia msalaba aliweza kuondoa aibu yote, aliweza kusamehe dhambi zote, aliweza kuondoa ubaya wote wa ile adhabu ambayo ilikuwa inamkuta mwanadamu baada ya dhambi. Ila basi kwa watu ambao walikuwa wanapotea, msalaba ukaonekana kwamba ni jambo la kipumbavu. Na hadi leo kwa watu ambao wanapokea uzima wa Mwenyezi Mungu, watu wale ambao wanaenda katika njia ya wokovu, msalaba imekuwa ni nguvu kwao. Ndio maana basi wale Wakristo wa kwanza wakaanza kuweka msalaba katika nyumba za ibada, kwamba nyumba hii tunaweka msalaba kwamba ndio nguvu yetu. Wakaanza kuweka msalaba katika nyumba zao. Wengine wakaanza kujibariki kwa kutumia ishara msalaba, kuonyesha ndio nguvu yao. Na pindi walipotumia misalaba katika nyumba zao, watawala wengine wakaanza kutumia misalaba katika ngao za askari wao, katika mavazi ya askari wao, walishinda vita kwa sababu ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo msalaba ambao leo hii kanisa linafanya hii sikukuu inaonyesha nguvu ya Mungu katikati ya wanadamu ipo kupitia msalaba. Baadaye pia Paulo akaliandikia kanisa la Wagalatia juu ya msalaba, anasema kwamba sina kitu kingine chochote kile cha kuweza kujivunia hapa duniani isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo msalaba ikawa ndio kitu cha kujivunia kwa wale ambao walikuwa wanatembea katika njia ya wokovu. Paulo akawa anajivunia msalaba, akawa anatembea ameushika msalaba, anajivunia msalaba. Wakati watu wengine wanajivunia mali, utajiri, fahari za kidunia, Paulo na wenzake wote katika lile kundi la kwanza kabisa la Wakristo walijivunia msalaba. Je, wewe katika safari yako ya maisha unajivunia kitu gani? Kitu gani ambacho unachojivunia? Msalaba basi uweze kuwa ndio kitu cha nguvu cha kuweza kujivunia katika maisha yako. Anasema kwa sababu katika msalaba ulimwengu mzima umesulubiwa. Kwa hiyo na vilivyo pia kama ulimwengu mzima umesulubiwa kwenye msalaba, maana yake umefungwa kupitia nguvu ya msalaba. Baadaye Paulo akaliandikia kanisa la Efeso ambayo ilikuwa inapita katika changamoto kubwa sana ya mgawanyiko. Kuna watu walijiona kwamba wao ni wema zaidi. Kuna watu walijiona kabisa kwamba wao ni matajiri, wakawa na wadharau wengine. Watu wakawa wanajivuna kwa sababu ya utaifa wao. Paulo analiandikia kanisa la Efeso, anasema kwamba Kristo mwenyewe ametuletea amani. Kwa hiyo msalaba ni ishara ya amani. Msalaba ambao Kristo amekufa ni ishara ya amani, kwamba amevunja uadui uliokuwepo kati ya Wayahudi na watu wa mataifa mengine. Anasema kwamba wote kwa kupitia msalaba wamekuwa kitu kimoja. Wayahudi na wa mataifa mengine, wa Yunani, wa Tanzania na wa Kenya, wa Marekani, sio na Afrika, wote wamekuwa kitu kimoja kwa njia ya msalaba. Na hadi leo unashangaa sana, msalaba huu mmoja, ukienda Marekani utakuta msalaba ule ule wa Kristo. Ukija Afrika utakuta msalaba ule ule wa Kristo. Na hadi baraka inapotolewa wote wanapata baraka kwa ishara tu moja ya msalaba. Msalaba umetufanya tuweze kuwa wamoja. Anasema kwamba kwa njia ya msalaba jamii zote zilizokuwa zimetengana kwa kupitia damu za makafara ya miungu yao sasa zimeunganishwa kwa kupitia damu ya Yesu aliyomwaga pale msalabani. Hivyo basi siku ya leo ni sikukuu kubwa. Msalaba siku ya leo tunautukuza kwamba ndio amani yetu. Msalaba umetuunganisha. Msalaba ndio fahari yetu. Msalaba ndio nguvu yetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.